Klabu ya soka ya Azam FC imepata ushindi wake wa pili msimu huu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club kwenye dabi ya Dar es Salaam iliyopigwa Disemba 7 mwaka 2025. Azam walipata ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Japhet Bola Kitambala pamoja na Idi Selemani Nado. Katika ushindi huu ambao Azam umeupata ni ushindi muhimu kwa klabu yao ambayo ilipata ushindi mmoja tu katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara tangu kuanza kwa msimu huu na kupata sare zingine tatu mfululizo. Azam ya Florent Ibenge ilipata ushindi katika magoli mawili ya kipindi cha pili ambayo waliyafunga kwenye nyakati ambazo Simba walionekana kuruhusu nafasi zaidi za kufunga wakati walipokuwa wakishambulia kusaka goli la kwanza na kisha kusaka goli la kusawazisha. Baada ya mchezo kukamilika, mashabiki wa Simba Sports Club wameonekana wakilalamika zaidi, wakilalamikia viongozi sambamba na benchi la ufundi kwa kutokuridhishwa na aina ya matokeo. Hii inakuwa ni mechi ya tatu katika mechi nne walizocheza Simba kupoteza, baada ya kupoteza mechi mbili za kimataifa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kupoteza pia mechi nyingine moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wakishinda moja tu magoli 3-0 dhidi ya Mbeya City. Kabla ya mchezo wa hapo jana, Azam walikuwa wameshinda mchezo mmoja tu, huku Simba walikuwa wameshinda michezo minne mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kocha Florent Ibenge anasema timu yake ilifanya vizuri baada ya kupata matokeo licha kwamba wapinzani walicheza vizuri zaidi kwenye kipindi cha kwanza.
They could score by Elie Mpanzu. He kicked the post, and we have also one chance with Kitambala with the head, but they have more possession, they play more, and we were more suppression. And in half time, I changed a bit the system, and we were confident. We talk, we were confident we can win this game, so we did it. And if you see the second half time, I think we
Baada ya matokeo haya sasa Azam anaonekana kuanza kurejea kwenye hali ya kujiamini, na kocha Florent Ibenge anasema timu yake sasa inaweza kujiamini na kutengeneza nafasi zaidi, na anaona anaweza kuwa na timu bora zaidi. Ikumbukwe ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa inakwenda mapumziko kupisha kalenda ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, ambako timu ya taifa ya Tanzania pia ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki michuano hiyo. Baadaye ligi hiyo itarejea mwishoni mwa mwezi Januari itakapokuwa AFCON imekamilika, na hivyo natarajia kwamba timu zote zitarudi zikiwa imara zaidi. Lakini mawazo na maoni mengi zaidi ni kwamba je, kwa Simba Sports Club itakuwaje baada ya haya ambayo yamejitokeza? Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa.